Bondia Mfaume Hamadi Saidi aka Mfaume Mfaume au One Punch amerejea katika orodha ya ubora wa mabondia katika mtandao wa ngumi za kulipwa wa dunia BoxRec mara baada ya kuondolewa katika orodha hiyo ya kimataifa mapema mwaka huu. Kumbuka BoxRec, mtandao huo ulimtaja bondia Mfaume Mfaume kuwa ni bondia ambaye hachezi ngumi kwa wakati unaostahili, yani inactive, huku akiondolewa katika nafasi yake ya kwanza nchini katika uzani wa middle na kumfuta katika orodha hiyo ya viwango vya kimataifa. Sasa bondia huyo amerejea tena katika rekodi hiyo na sasa ana nyota 1.5 katika uzani wa super welter, huku akikamata nafasi ya pili hapa nchini Tanzania kati ya mabondia 41, lakini kidunia anakamata nafasi ya 244 kati ya mabondia 1944. Kumbuka bondia Mfaume Mfaume ana jumla mapambano 28 yaliyorekodiwa katika mtandao huo, huku akiwa ameshinda mapambano 17, mapambano 8 akiwa amepoteza, huku 6 akiwa amepoteza kwa KO, mapambano mawili akiwa ametoka sare. Katika mapambano 17 ambayo ameshinda Mfaume Mfaume, mapambano 8 ameshinda kwa KO. Bondia Mfaume Mfaume ambaye kwa sasa ana kauli yake ya jabu inauma, right inatoa damu. Kumbuka hivi karibuni alishinda katika pambano lake lililopigwa katika ukumbi wa Diamond Jubilee dhidi ya bondia kutoka Misri ABDUMONEM Saidi, ambalo katika pambano hilo Mfaume Mfaume alishinda kwa TKO. Na kama tulivyoweza kuzungumza naye hivi karibuni, ambapo alisisitiza kwamba kuondolewa huko katika rekodi hiyo hakutamwasili, kwani mara baada ya kushinda pambano hilo ndio hivyo tena amerejea tena katika nafasi yake na katika kiwango mara baada ya kushinda pambano hilo. Pambano la Mfaume Mfaume ambalo linakumbukwa na wengi ni lile alilocheza dhidi ya bondia Mohamed Matumla mwaka 2017 katika uwanja wa Taifa wa Ndani, ambapo Mfaume Mfaume alishinda kwa KO kwa mtoto huyo wa Rashid Matumla, pambano ambalo linakumbukwa na wengi, maana ni pambano ambalo lilimpelekea Mohamed Matumla kuacha ngumi. Kama nilivyoweza kuambia, kwa sasa Mfaume Mfaume ana nyota 1.5, ana umri wa miaka 30 kwa mujibu wa mtandao huu. Na Mfaume Mfaume pia anasifika kwa kuwa na mashabiki wengi hapa nchini Tanzania, huku akiongozwa vilivyo na kempo yake ya Narcos Team, ambapo kwa ujumla wamekuwa wakimpa sapoti kubwa sana popote pale aendapo. Sasa amerejea rasmi katika rekodi katika mtandao huo wa Box Record, na sasa anasomeka kwamba ni bondia namba 2 nchini Tanzania katika uzani wa Super Welter. Mfaume Mfaume, jabu inauma, right inatoa damu. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini juu ya kile ambacho unapenda kumshauri Mfaume Mfaume, lakini pia nini ambacho unakiona kwa bondia huyo. Lakini pia usisahau kusubscribe katika channel ili uweze kupata taarifa nyingi. Lakini sasa tunapatikana katika mitandao yetu ya kijamii ya 1news Tz, katika Instagram tafuta 1news Tz, lakini pia katika Twitter 1news Tz na katika Facebook pia 1news Tz.